Ndio inabidi kwamba tufanye istighfari kwa wingi sana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Anasema Bwana Mtume, Allahumma ighfir li dhunuba allati tughayyiru ni'ama, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamee madhambi ambayo yametowesha neema zangu. Ulikuwa na neema zamani, una pesa, una kadhalika, sasa hivi huna, umefilisika. Ulikuwa ni mtu wa kuheshimiwa, sasa hivi uheshimiwi. Yaani kuna neema fulani, kuna mambo ukiyafanya Mwenyezi Mungu anazitoa zile neema. Ulikuwa una pesa unafukuza mayatima, ulikuwa una pesa unatukana watu, ulikuwa una pesa unafanya hivi, Mwenyezi Mungu ameziondosha hizo neema. Allahumma ighfir li dhunuba allati tughayyiru ni'am. E Mwenyezi Mungu nisamee madhambi ambayo yanasababisha kutowesha kwa neema. Kuna watu wengi wana neema leo hawana. Sasa katika mambo ambayo madhambi hayo ambayo yanasababisha neema za Mwenyezi Mungu zitoweke, kwanza kutokuwa na shukurani na neema za Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anazungumza katika mambo ya neema ya kushukuru, wa qalilu min ibadi yashkur, yani wachache katika waja wangu mimi ndio wenye kunishukuru. Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni mada pana, na Sheikh wetu atakuja kueleza siku nyingine, ni mada pana sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tumia tu jicho lako, katika jicho lako hili kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umesoma aya ngapi leo katika Qur'ani? Aya ngapi umezitumia? Tumia ile neema Mwenyezi Mungu aliyokujalia. Macho yako kwa leo yameona aya ngapi asubuhi baada ya salatul fajr? Lakini mguu wako umeutumia mara ngapi kwenda kwenye hadhara za Mtume Muhammad? Umetumia mara ngapi akili yako na elimu yako Mwenyezi Mungu aliyokujalia kuwasaidia watu wengine? Ni mada pana. Lakini jambo lingine linalobadilisha neema za Mwenyezi Mungu, kumzuilia Mwenyezi Mungu uongo, kumsemea Mwenyezi Mungu amesema kadhaa na kadhaa, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hajasema hivyo. Hiyo inatoa neema. Jambo lingine, kukata mahusiano na wazazi, ndugu na jamaa, inaondosha kabisa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu na maskini, kuna watu wamefakirika, kuna watu wamefilisika, si kwa sababu ya biashara, hapana, si kwa sababu ya kodi, si kwa sababu ya nini, hapana, ni kwa sababu walikata mahusiano, wakawatamkia ndugu zao na kuwaambia kwamba ukifa au nikifa usisogee kwenye jeneza langu. Maneno kama hayo ushamtamkia ndugu yako, hata kama amekuudhi namna gani, umeshakata neema zako. Yule ambaye amekata neema yake kwa njia hii, basi amrudie ndugu yake, wapatane. Katika mwezi mtukufu wa Rajab ni vizuri kupatanisha na kupatana. Kwa hiyo yule ambaye amekata mahusiano na wazazi, hawahudumii wazazi wake, ndugu zake na jamaa zake, mtu huyo pia huwa kuna hali inamtokea, neema zake zote zinapungua moja baada ya nyingine, na huwezi kuona. Tatafuta mchawi umuone, lakini zinapungua kidogo kidogo. Kama ulikuwa unalima unapata gunia 100, zinaenda polepole 50, 20, mwisho 12. Unashangaa shamba moja hilo leo unalima na mwenzako, lakini wewe huna neema, huna baraka. Pesa zako zinaishia katika namna ambayo huelewi. Kumbe amemsahau mzazi wako kwa kitu kidogo sana. Ungeweza kumtumia hata shilingi 10,000 akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akafungulia. Bwana Mtume Muhammad, Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu du'a. E Mwenyezi Mungu nakuomba uniondoshee madhambi ambayo tahbisu dua, yanasababisha maombi yangu yasikubalike. Hilo nalo fungu lingine. Na yako mambo haya manne. La kwanza, unafiki, an-nifaq. Moja katika jambo ambalo linasababisha dua zisikubalike ni unafiki. Na unafiki maana nini? Ni kudhihirisha imani hali ya kuwa wewe tayari uko kinyume na vile jinsi ulivyo. Unafiki uko katika sekta mbalimbali, na watu wanakuwa wanafiki kwa sababu gani? Na asilimia kubwa mtu akiwa mnafiki lazima awe muongo. Lazima. Huwezi kuwa mnafiki bila kuwa muongo. Na moja katika sababu inayosababisha tukawa ni wanafiki, moja, tunatafuta nafasi kwamba mimi nizungumze kitu kibaya fulani asikubalike, au nifanye kitu fulani mwenzangu asionekane. Unafiki ni kitu kibaya sana, na unafiki uko katika kila namna. Unafiki uko misikitini, unafiki uko katika mazingira mengine ya kijamii, na katika misikiti unafiki ni kitu ambacho kipo sana. Maeneo ya kiibada, katika jamii zote na katika dini zote, mambo haya yanakuwepo katika jamii, katika mkusanyiko, katika mambo ya biashara na kadhalika. Haya mambo pia yapo. Mwenyezi Mungu atuepushe na masala ya unafiki. Na mnafiki, ndugu zangu Waislamu, anavaa kanzu na kofia, na inawezekana kabisa, hatusemi kwamba kwa mfano huo kwamba waliopo, hapana. Inawezekana kabisa akawa ni mtu ambaye yuko mbele katika dini, lakini akawa yeye ndo sababu ya kurudisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyuma. Kwa unafiki ni tabia mbaya sana, Yani kitu kibaya. Na moja katika sababu ambayo imesababisha pia Uislamu usifike mbali kwa sababu ya unafiki. Waislamu wanatakiwa wawe na siri katika mambo yao. Waislamu wanatakiwa wawe na misimamo katika mambo yao. Lakini akitokea mtu mmoja tu yuko pembeni, hata kipindi cha Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume pia alikatazwa asimsalie mtu mmoja ambaye ni Abdullah bin Salul kama sikosei katika historia. Adui mkubwa wa Uislamu ni Waislamu ambao wanakuwa ndani ya Uislamu lakini hawataki Uislamu uendelee. Watu wa nje ni wadogo sana, hawana nguvu, lakini sisi wenyewe tukushikamana. Kwa mfano leo sisi tuna mambo mbalimbali tunataka tuwafanye katika Uislamu, tushikamane Waislamu tuyafanye ili haya mambo yaweze kuendelea na tuwe na maendeleo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atuepushe na tabia ya unafiki. Jambo la pili, mtu ambaye dua yake haikubaliwi, yule ambaye ana nia mbaya dhidi ya ndugu yake. Una nia mbaya, yani umeweka kitu kibaya dhidi ya ndugu yako. Lakini pia kuweka mambo ndani ndani, kuwa na inda. Lakini jambo lingine, kutokuswali kwa wakati kunasababisha dua isikubalike. Kutokuswali kwa wakati. Jambo la tano ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alikuwa anazungumza katika dua hiyo, ili tuone kwamba ni muhimu sana katika mwezi huu mtukufu kuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu kwa kuleta istighfar. Alisema, Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu albala. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unisamehe madhambi ambayo yanafungua milango ya mabalaa, mabalaa mbalimbali. Yaani kuna watu hawaishi mabalaa, likitoka hili limekuja hili, likitoka hili limekuja hili, hili halijaisha limeingia lingine, hili halijaisha limeingia lingine. Jambo la kwanza ambalo linaleta mabalaa katika miji, katika nchi na katika dunia, jambo la kwanza, kujizuia kuamrisha mema na kukataza mabaya. Al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kujizuia kukataza maovu. Leo tuna mabalaa mengi, mabalaa mengi ambayo tunaona katika jamii ya leo ni kwa sababu hakuna kuamrisha mema na kukataza mabaya. Yaani imefikia hatua kwamba yale mabaya yameonekana kitu cha kawaida. Leo utakuta kabisa mzazi anajua kwamba mwanangu anaenda tofauti, lakini akamwambia ah, ndo anaenda na kizazi, ndio kizazi kipya hiki. Yaani unaogopa hata kumkanya mwanao. Kile kitendo cha kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu anakuletea mabalaa wewe na familia yako. Na leo dunia imeingia mabalaa mengi kwa sababu hakuna amru bil ma'ruf an nahyu anil munkar. Jambo la pili, allati tunzuru albalaa, Bwana Mtume akasema kutokuwapa msaada watu ambao wanahitaji msaada, hali ya kuwa na uwezo wa kuwapa msaada. Wako watu wanahitaji msaada, lakini una